Asante kwa wamama hawa na wazee, wavulana kwa wasichana na watoto wadogo ambao Bwana wako tayari kusikia hili neno. Baba, tenda kadri ya mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu naomba nikiamini. Amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana ainuliwe. Neno la Mungu linasema kwamba ule mstari wa 20 kwamba tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake. Haleluya. Atashiba mazao ya midomo yake. Tumbo la mtu litashiba matunda ya kinywa chake. Haleluya. Kuna nguvu katika ulimi, nguvu za namna yake. Kanisa, ningependa tusemezane kwa muda kidogo kuhusiana na jambo hili. Praise Jesus. Kuna nguvu katika ulimi wa mtu. Ndio unaona mstari wa 21 anasema mauti na uzima iko kwenye uweza wa ulimi. Kinywa chako kinaweza kutengeneza mambo, kinywa chako kinaweza kuharibu mambo. Sasa nakuomba kama muumini, praise Jesus, haleluya, ukuwe makini jinsi unatumia kinywa chako. Unaweza kufaulu au ushindwe kimaisha, na kitu kinachosababisha ushindwe au ufaulu ni kinywa chako, ni midomo yako, ni ulimi wako. Haleluya. Ulimi kiumbe kidogo, matatizo yake ni makubwa. Haleluya. Matatizo ya ulimi ni mengi sana, lakini ulimi ni kiungo kidogo. So kama haujui kutumia kinywa chako, mdomo wako, ulimi wako, maisha yako yanaweza kuwa katika kifungo. Unaweza kuwa katika jela, unaweza kuwa katika hali ya mahangaiko, unaweza kuwa utumwani kwa sababu ya mdomo au kinywa chako. Haleluya. Unaona huyu Suleimani anasema kifo au mauti na uzima iko kwa uweza wa ulimi wako. Praise Jesus. Lakini hapo 10 na 20 penye tumesoma inasemekana kwamba matunda, tumbo yako hii itashiba matunda ya kinywa chako. Haleluya. Yaani kinywa chako kinaweza kukushibisha mambo mazuri, kinaweza kufanya ufanikiwe, kinaweza kufanya uendelee, kinaweza kufanya usimame, kinaweza kufanya uwe mtu mwenye heshima, inaweza kufanya uwe mtu ambaye watu watakutaja sana. Kibali kitakuwa juu yako kwa sababu ya nini? Ya kinywa chako. Praise Jesus. Bwana asifiwe. Kuna watu wengi wanazoea kutumia kinywa chao kutusi watu, kusengenya watu, kufitini watu, kufanya mambo yote mabaya. Na ukitumia kinywa chako kwa jinsi hiyo, hautapata mafanikio yoyote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Tumbo lako litashiba matunda ya kinywa chako. Tunashindwa kupokea kwa Mungu kwa sababu ya jinsi tunavyotumia kinywa chetu. Kinywa chetu kinatuelekeza vibaya. Haleluya. Jinsi tunatamka kwa mambo haya ya imani, kwa maisha haya tunayoishi, inafanya tunashindwa. Kuna watu wengi wana maneno ya kushindwa kinywani mwao. Wakiambiwa kwamba Mungu amesema utapona, anasema sioni kama nitapona, sioni kama nitapata kazi, sioni kama nitapata mtoto, sioni kama watoto wangu watafaulu, Linamea, linakuwa jambo linalofanyika, litakuwa na litatendeka vivyo hivyo, kwa sababu umetamka. Praise Jesus. Kwa kinywa Mungu alisema na kuwe kitu fulani katika uumbaji, alitumia kinywa, maana uwezo wa ulimi, kinywa cha mtu kina uwezo wa kuleta uzima. Haleluya! Katika uumbaji ni kinywa tu cha Mungu kilitumika. Mungu aliumba mambo yote kwa kinywa. Nataka nikwambie leo, tungali katika uumbaji, tungali tunaendeleza uumbaji. Mungu anatutumia sisi kama wenye wanaendeleza uumbaji wake. Haleluya! Ndio naona Mungu alitengeneza vitu hivi vyote, alisema kuwe kitu fulani, kuwe kitu fulani, kuwe kitu fulani. Yaani ulimi wa mtu uko na uweza jinsi ulimi wa Mungu ulivyokuwa na uweza wa kutengeneza. Haleluya! Ukitaka maisha mazuri, nijinenee mambo mazuri, maana hiyo itajiumba maishani mwako. Ukitaka watoto wako wasome, wanenee mambo mazuri. Hata kama anakuwa mkia shuleni, unasema mimi ninaona wewe ni namba moja, ninaona wewe uko juu ya wengine, ninaona wewe umeenda university, ninaona wewe umefanikiwa katika taifa hili, ninaona wewe iko hivi. Nenea watoto mambo mazuri, watengenezee mambo maishani mwao. Endelea kuomba mpendwa. Haleluya. Tumbo lako litashiba matunda ya kinywa chako, yaani mafanikio yako yataletwa na maneno unayeyazungumza. Haleluya! Usiharibu kazi yako kwa sababu imeanza kuyumbayumba, kwa sababu wateja hawakuji. Unasema mimi naona hii kibanda nitafunga hivi karibuni, mimi naona hii kazi itaisha, mimi naona hii sijui nini, hii haitaenda vizuri. Ukiendelea kuzungumza hivyo, uko unaumba uharibifu kwa vitu vyako. Haleluya! Na hautakuwa na mafanikio, vitu vyako vitakwisha, maisha yako yatasoroteka kwa sababu ya kinywa chako. Kinywa chako kitumie vizuri mpendwa, kinywa chako kitengenezee maisha yako mazuri. Haleluya! Ndio naona nimewaambia juu ya kanisa, nimeanza kuumba mambo kuhusiana na kanisa. Nimekupatia picha ya jinsi tunaenda kujenga kanisa nzuri hapa Moi's Bridge hivi karibuni, kwa sababu ningependa hata wewe utumie kinywa chako. Ndio naona nimekuomba kwamba tuombe kwa ajili ya mahitaji hayo, ili kusudi tuendelee kuumba, tusikuwe negative. Haleluya! Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Tusiwe kama wale ambapo watumishi wa Mungu wako wanajenga ukuta na wengine wanasema kwamba hata mbweha wakikuja kukalia hivi, hata kuwekea mkono wao au mguu wao, hiyo ukuta itabomoka. Haleluya! Msiwe watu negative. Nikioshea na nyinyi maono, yashikilie hayo maono, tembea nayo, yasapoti hayo maono, zungumza mbele za Mungu, maana kila kitu tunanena kinajiumba, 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 kinajiumba. Haleluya! Tuangia Yesu makofi, shangilia Mungu wetu, maana ametupa nafasi ya kuishi tena. Tunaishi kwa sababu anataka tuzungumze mambo mazuri. Kwake Mungu hakuna kitu kisichowezekana, mambo yote yanawezekana. Usikubali kujiita masikini. Mtu akikwambia wewe ni masikini, mwambie masikini sio mimi, masikini ni mtu mwingine, mimi ni tajiri. Hata kama unalala njaa, sema mimi nimekula, mimi nimeshiba, mimi ni mtu niko na uwezo. Usikubali kukubalika, kukubali kushindwa, ujitamkie kushindwa. Tamka mambo ya uzima maishani mwako. Haleluya! Mungu anataka tuendeleze uumbaji huu. Kuna nguvu za uzima katika ulimi wako mpendwa. Unaweza kujitengenezea mazingira mazuri. Haleluya, haleluya. Kuna watu wanaishi Nairobi kwa estate nzuri nzuri. Kuna watu ambao wanaishi Korogocho, Kibera, ule Mathare North na Mathare sijui gani, Kariobangi, wanafikirianga tu huko ndio maisha yao, wanafikiria hiyo ndio maana.